Taarifa fupi ya shughuli za UWAWA shuleni tarehe 2 mwezi wa 6 2020. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kutupa afya njema. Ndugu mgeni rasmi, shule ya Kihonda Maghorofani ilianzishwa tarehe 1 mwezi wa 7 2002 ikiwa na wanafunzi 400, wavulana 250 na wasichana 150. Ndugu mgeni rasmi, shule ya Kihonda Maghorofani kwa sasa ina jumla ya walimu 53 ikiwa wa kiume 5 na wa kike 48. Pia shule ya msingi Kihonda Maghorofani ina idadi ya wanafunzi 2157, wavulana 1080 na wasichana 1077. Ndugu mgeni rasmi, shule ya msingi Kihonda Maghorofani ina jumla ya vyumba vya madarasa 23 ambavyo wanatumia kuanzia darasa la awali hadi darasa la 7. Ndugu mgeni rasmi, napenda kushukuru mradi wa Tusome Pamoja kwa kutupa manufaa mbalimbali ambayo ni pamoja na moja, kuwawezesha walimu katika nyanja zote za KKK ambapo imewafanya walimu kuwa mahiri katika mbinu bora za ufundishaji na ujifunzaji. Hivyo walimu wamekuwa wakijiamini sana katika kazi zao. 2, kutuanzishia mifumo mbalimbali SIC ambayo inatusaidia kutunza kumbukumbu mbalimbali za takwimu na kuwapatia walimu vishikwambi. 3, uhamasishaji ushirika wa wazazi na walimu UWAWA. 4, uhamasishaji wa uwaje, uhamasishaji jamii ambapo imesaidia jamii kutambua kuwa shule ni mali ya jamii, hivyo kushiriki kwa kujitoa kwa dhati katika kuchangia maendeleo ya shule. 5, aidha kupitia shirika la Tusome Pamoja imesaidia kupata ufaulu mzuri wa wanafunzi wa darasa la 4 kwa 100%, hasa kupitia matokeo ya mwaka 2019. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na uwezeshaji wa mradi wa Tusome Pamoja UWAWA imepata umahiri wa utekelezaji shughuli mbalimbali katika shule ya msingi Kihonda Maghorofani kama ifuatavyo. Tumehamasisha jamii katika ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika hatua ya maboma na baadaye serikali ikakamilisha. 2, kwa kushirikiana kwa ukaribu wa wazazi tumefanikiwa kudhibiti utoro wa wanafunzi shuleni. 3, tumefanikiwa kuhamasisha wazazi umuhimu wa chakula cha mchana shuleni na wazazi wametoa ushirikiano kwa dhati. 4, tumehamasisha wazazi kusoma na watoto wao wanapokuwa majumbani na hili imeleta ufanisi mkubwa kwa kupunguza wanafunzi wasiojua kusoma na kuandika. 5, tumeweza kuhamasisha wazazi kusikiliza kipindi cha redio cha Soma Nami kinachorushwa na redio ya Abudi siku ya Alhamisi ambacho baadhi ya wazazi wanakifuatilia na imewasaidia wazazi kupata mwamko wa kukaa na watoto wao na mbinu za kuwafanya watoto wajihisi huru katika kujifunza. 6, tumeweza kukaa vikao mbalimbali vya wazazi kwa kila darasa kwa ajili ya kuhamasisha wazazi katika tendo zima la kujifunza na kujadili maendeleo ya shule kwa ujumla. 7, kwa kupitia UWAWA wazazi walihimizwa kusimamia watoto wao katika usomaji wa vitabu vya hadithi simbuzi ambavyo huwa wanaazima siku ya Ijumaa na kuvirudisha Jumatatu. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taazima tunakushukuru sana kwa kutembelea shule yetu ya Kihonda Maghorofani na kuona shughuli mbalimbali za maendeleo ya shule. Pia tunamshukuru sana serikali ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kupitia Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia kwa mchango wake mkubwa wa ujenzi wa madarasa bora mawili kupitia mradi APFR 2019. Aidha, tunaipongeza serikali kwa kusaidia kujenga ushirikiano na taasisi zisizo za kiserikali kama vile RTI katika mradi wa Tusome Pamoja kwa kuimarisha mifumo mbalimbali ya kielimu. Mwisho, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hekima aliyomjalia Mheshimiwa Rais kuiongoza nchi katika kipindi kigumu cha magonjwa yaliyopita duniani.
COVID-19 Corona hata kufikia hatua nzuri ambapo wanafunzi wa kidato cha sita na vyuo kuendelea na masomo. Tunaendelea kumwamini Mwenyezi Mungu kuwa muda si mrefu shule za sekondari na msingi zitafunguliwa pia. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu. Amen. Naomba.